Nyingine kwa majina naitwa Oriatibim. Na kuna hii jambo inasumbua sana Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto inaonekana yeye na Raila Amolo Odinga wawezi wachana, wawezi achana. Na kuna team ya Kalonzo, Eugene Wamalwa, nani huyu Gachagua na Eugene Wamalwa, Gachagua, Kalonzo, Peter Salasya Natembeya, wako wengi, Matiang'i, ya kwamba hii team imekuwa strategized vizuri ya kwamba wanataka kutoa William Samoei Ruto na Raila, kwa sababu Rigathi Gachagua alisema ya kwamba yeye interest yao kubwa ni William Samoei Ruto afanye nini, aende. He want to make sure that William Samoei Ruto is a one term president, which I don't know if it is possible or possible, but I'm doubting. Why? Rigathi Gachagua recently ameanza kupiga siasa, na sisi kama wananchi hii siasa hatupendi, hatupendi at all. Si tulikuwa tunajua Rigathi Gachagua amekuja na interest yake, interest ya kusaidia wananchi, interest ya kukomboa wananchi watoe William Samoei Ruto, lakini tunaona ya kwamba Gachagua ako na interest yake which is not good. Sisi tulikuwa tunajua Rigathi Gachagua atasaidia wananchi ya kwamba William Samoei Ruto afanye nini, aende. Unaona, William Samoei Ruto ae, lakini yeye kama Gachagua ameanza kuongelea Gema community, ameanza hata kusema hii Nairobi au ndio wanapaswa kuchukua. So hii ni politics ya nini? Hii ni politics ya interest, self interest. Hii ni politics ya jamii, na hapo ndio tuko, hatuko hapo. This time round hatutatumiwa. This time round hatutakuwa wajinga. This time round we will not follow wise like fools. We will not. With this time round everyone is wise. Na hii Nairobi inafaa kupangwa. Na hii ndio kitu nawaambianga sisi jamii yetu ya Wajaluo ya kwamba au watu washagundua ya kwamba hatupigangi kura. That's why unaona hata Rigathi Gachagua akiongea hivi ako na self interest na ako na sure ya kwamba wakisimamisha hata gavana watachukua. Let us come up. Let us soldier on and fight this thing once and for all. Sio kila siku eti Nairobi ni ya Wakikuyu, eti Nairobi ni ya jamii nyingine Mluhya. No. Hiyo siasa ya ukabila ndio tutoke. Hapo ndio hatuko. Na sasa nataka kuambia Rigathi Gachagua, kama kweli interest yako ni ya kutoa William Samoei Ruto, then wacha hii siasa unapiga ya kwamba Gema community. Achana nayo kabisa. Or else sisi ukifanya hivi sisi tutasupport Ruto. Hata kama Ruto ni mbaya, we will support him because Rigathi Gachagua, the politics you have started is not good. The path you have choose is not good. So sisi tunaaji Kalonzo ya kwamba wewe ndio kichwa ya hii timu yote. Kalonzo ndio kichwa. So tunataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, soldier on, kuwa strong, strong enough ya kutoa William Samoei Ruto. Kuwa strong. Lakini wewe pia kama umechagua Rigathi Gachagua anaanza kuongelea ukabila, sisi tutatoka hapo kabisa na tupe William Samoei Ruto kura. Sasa hatutaki siasa ya self interest, self independent hatutaki. Tunataka siasa yenye inaenda kukomboa mwananchi. From the mouth of bondages. Unasikia? Tunataka kutoa hii siasa ya umaskini, hii siasa ya ukabila, hii siasa ya self interest. Tunataka siasa yenye inaenda kukusaidia na inisaidie. Na kama nyinyi mnataka play politics ya venye Rigathi Gachagua alisema kitambo eti politics ya kampuni, then hatuko hapo. Hapa tuko. We want to see the politics that you people are going to play. Kama ni politics tena ya ukabila yenye ilifanya Rigathi Gachagua atoke kwa ofisi, hatuko hapo. Hatuko. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wacha hii kitu inaitwa ukabila. Unajua wewe shida yako ni moja, unapenda ukabila sana. Unapenda kupraise ukabila. Hiyo siasa ukitoka hapo tutakuwa mahali pazuri. Kwa sioni kama so far so soon, sioni kama Raila anaachana na Ruto. No, sioni. Ruto na Raila have one thing in common. They have agree in one thing in common. Hao watu wataenda kwa ballot na watu watachanganya watu akili. Wanataka waende kwa ballot wote wajifanye wamekosana hapo mbele ili Raila kikosa, Ruto amepata.
Raila akipata, Ruto amepata. So it is a politics of games. Unasikia? A politics of games. So hapo ndio sasa tunataka tukue wajanja sisi kama wananchi. Sisi kama Wakenya. Tukue wajanja. Cause kama tujakuwa wajanja, hao watu wanaenda kutupanga. Kama tujapanga vizuri, hao watu watatupanga. Sasa. So hapo ndio tunakataa. Hiyo ndio siasa tuko. Kama ni siasa ya self interest, hiyo mtafute watu wengine, mtafute watu wenye watasupport, lakini sisi tunataka siasa yenye inaenda kusaidia mwananchi, siasa mzuri. Sio siasa yenye mtu akiwa anauliza share yake. Sasa mkiuliza share zenu, sisi tutapata share yetu kama wananchi aje? Taka kuambia nani Stephen Kalonzo, soldier on, na uambie Rigathi Gachagua hiyo siasa anachapa ni siasa mbaya. Siasa ya self independent, siasa ya self interest hatutaki. That is a thing of past. Tunataka siasa yenye inaenda kusaidia mwananchi. Na hii ukabila, hata kama unasema ukabila itawaisha, sisi tutamaliza ukabila. Hatutaki ukabila. Ukabila ndio imetucorrupt hii nchi. Ukabila ndio imeleta hizi shida zote. Ukabila imeleta unemployment kwa nchi yetu. Ukabila imeleta conflict kwa nchi yetu. Ukabila. Kwa sababu mna feel kama sio hii jamii, then sio sisi. Eti kama hii jamii hajakuwa sisi tutanyanyaswa. No, nothing like that. Mimi naonanga tu hii kitu inalingananga tu na kiongozi mwenyewe. Kiongozi mwenyewe. So timu ya Kalonzo Musyoka, timu ya Kalonzo Musyoka, tafadhali mukae chini muone venye muna place siasa, because the person you are competing with is a smart person. Ruto is a smart person. So kama mujajipanga mutapangwa. Hey, kama mujajipanga mutapangwa. Na inawaambia for free. Ruto is a smart politician. Akona hii. Anaweza wachenga design nyingine yenye mtawaiamini. Unaona venye Ruto anapanganga mdomo akijua barabara zote. Na hizo barabara anajua hajatengeneza hata ngapi. Na anazijua na jina zote. Sijui unaona barabara ya Ikulu. Sijui unaona barabara ya Kapsabet. Sijui barabara ya kutoka sijui wapi. Marsabit. Yaani Ruto anajua barabara zote. That guy is smart. Hata mimi na feel na kuwa fan ya Ruto. Juu Ruto anapanga mdomo lakini kutekeleza zero. So sisi tunataka viongozi wenye wanaweza chapa kazi. It's not that tuna hate Ruto, we hate his doeresi. Vitu anafanya ndio tutaki. Anapanga atekelezi, anapanga afanyi. Tunataka mtu mwenye anasema na anafanya, kusema na kutenda, sio kupanga. We want good leaders. Unaona? Tunataka viongozi bora, sio bora kiongozi. Sio bora kiongozi mwenye ana affect sector ya nini ya health, sector education, barabara mbovu, high taxation, extrajudicial killings, abduction, corruption. These things we don't want. That's why we don't want Ruto. But kama anaweza fit on the shoes, atengeneze tupate makazi. Mimi nikiwa na kazi, mbona ni hate Ruto? Why should I hate Ruto na niko na kazi? I can't. Lakini once I'm not, I will till the end. Thank you very much. Subscribe, share and comment.